Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja story ambayo leo nakusogezea kupitia Shingo TV ni inahusiana na bimdada Gigy Money. Gigy Money alianza kama mchezo na design kama akatoboa. Alianza kama video vixen, watu wakamuelewa kwa picha zake za nusu utupu na design kama wabongo wakamuelewa, na akaamua kuacha video vixen na akaamua kuimba kama utani, basi alitoboa, watu wakaanza kumuelewa. Watu wakajiuliza ni nini ambacho Gigy Money kimemfanya labda aanze kuimba. Mwenyewe akasema kwamba yeye ni msanii na msanii huwa achagui kitu cha kufanya, anafanya kitu chochote ambacho yeye anaweza kufanya. Kwa ameamua kuimba kwa sababu muda wa kufanya video vixen ulikuwa umeisha, na amefanya vile kwa sababu ameamua kuamua kuimba kwa sababu ile ilikuwa ni ndoto yake. Aliamua tu kuanza kufanya video vixen ili apate connection, baadaye aanze kutoa nyimbo zake. Unajua hata alivyoanza alianza kama utani, by then kuna hatua akaipata, baadaye akaanza kufanya ngoma kwa kina S2 Kids, na hadi leo Gigy Money design kama amekuwa nafasi fulani ameweza kuipata na watu wanamfahamu. Ukiachana hilo pia Gigy Money ni mama ambaye ana mtoto mmoja ambaye ni Maila, ambaye amezaa naye jamaa mmoja anafahamika kama Mojay. Wakati kama unakumbuka kipindi cha mtoto huyu kuzaliwa, basi kulikuwa na story nyingi sana. Gigy Money alikataa hata kumnyonyesha mwanae kwa sababu alikuwa analinda chuchu zake zisije zikaanguka, kwamba vile unajua mtu akizaa chuchu zake zinakuwa hazisimami tena hadi ainame. Asabi mdada huyo Gigy Money akupenda kuonekana kwenye situation hiyo kwamba chuchu yake isiyo chuchu tena ikawa ziwa ambalo lina unajua mtu akionyesha ziwa lake na mtu ambaye hajazaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hakupenda kuonekana kwenye situation hiyo kwa sababu alijua kwamba urembo wake basi utakuwa ndo basi tena. Ila watu wakakaa kikao na kujadili kuhusiana na hiyo issue kwamba inakuwaje mtoto anyonyi maziwa ya mama yake, na wakamaliza issue hiyo. Ila baada ya hiyo kuisha issue hiyo pia ikazua mgogoro mwingine tena wa mtoto kwamba yule jamaa ambaye amezaa naye akaambiwa kwamba mtoto sio wake, kuna jamaa mwingine akapewa anaishi Masaki kwa sababu ana pesa. Sasa mchongo ukaendelea design kama ukamaliza, kila kitu kikawa sawa. Na Gigy Money akapata mchumba kutoka Nigeria ambaye ametamba naye sana muda mrefu. Sasa tumeshtuka sana ama tumeshtushwa na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde tu kwamba Gigy Money ameachana na yule jamaa ambaye alikuwa anavimba naye sana. Ila pia baadhi ya watu wanasema kwamba Gigy Money ndo kaachwa, hawajaachana. Na baadhi ya pia watu wanasema kwamba Gigy Money ndio kamuacha mchizi. Ila tukirudi nyuma kwamba Gigy Money alisha kusema kwamba yeye kwenye maisha yake hajawahi kuachwa, na tukiunganisha na ili ambalo limetokea, basi tunapata jibu kwamba Gigy Money ndo kamuacha yule mchizi ambaye alikuwa anatamba naye sana, maana tulikuwa tunaona kwenye mtandao wake wa Instagram anamposti sana na kuandika maneno ambayo watu wanajiuliza what's going on, inakuwaje Gigy Money amekuwa mtu wa kupenda penda sana hivi, jamaa inaonekana jamaa kampenda sana. Sasa hata tukisema kwamba bimdada huyu kwamba amemwacha yule mchizi, inakuwaje ameposti picha Gigy Money kwamba analia, anasikiliza nyimbo zile ambazo mtu ambaye ameachwa basi ndo huaga anasikiliza huku tena huku analia. Pia tukirudi kwenye swala la kulia, tumeona Faida Ali pia Sugu ameoa, ila yeye ameanza kulia kwa sababu ameona kitendo ambacho amefanyiwa sio poa, kwa sababu Sugu alikuwa ni mpenzi wake. Hebu tuachane na hilo jambo hilo, tuongelee hili ambalo nataka nikusanue. Sasa kupitia Instagram account ya Gigy Money ameamua kufuta picha zote ambazo alishawahi kuposti. Nilitegemea kuona kwamba kama wameachana na yule mchizi basi atafuta picha ambazo amepiga naye yule mchizi, ila ameamua kufuta picha zake zote kuanza safari mpya ya maisha ama safari mpya ya mapenzi. Sasa najiuliza, juzi pia tuliona video ama Gigy Money akiwa klabu na anasema kwamba nimerudi tena kwenye udangaji. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kimefanyika hapo. Baadhi ya watu pia wanasema kwamba ni mchezo tu ambao anaucheza Gigy Money, kwamba mchizi amesafiri, yule bwana yake amesafiri, ameenda na Nigeria na ameamua Kama mchezo fulani hivi kwamba amemmisi, kwa anaonekana kwamba analia kwa sababu amemisi jamaa yuko mbali. Sasa sijui ni nini ambacho kinaendelea hapa. Ni kweli kwamba anamchezea mchezo kwamba amemisi au wameachana kweli? I don't know. Gigy Money unajua ni mtu ambaye anajua kuact vitu vingi sana. Anaweza akawa amemisi tu akamchezea mchezo kwamba jamaa akikaa kule ajue kwamba jamaa demu anampenda sana, sijui ama wameachana kweli, ameamua kuelezea hisia zake kitofauti. Maana mara nyingi sana Gigy Money akiachana na mtu hatujawahi kuona akilia kabisa. Hata ameachana na Mojay, basi mtu ambaye alikuwa na furaha sana ni Gigy Money. Mojay alikuwa anatamba, alikuwa analia sana, na Gigy Money anatamba kwenye interview, basi anasema kwamba anamvimbia kabisa Mojay kwamba ana mpango naye kabisa. Sasa tunajiuliza inakuwaje kwa huyu Nigeria? Au kwa sababu alisha kusema kwamba anampa pesa nyingi sana. Alisha kusema kwamba hela ya matumizi kwa siku ni milioni 2. Kwa wiki utapiga hesabu mwenyewe kwa wiki alikuwa anapewa shilingi ngapi. Ila mimi siamini kwa hiki ambacho alishawahi kutuambia Gigy Money kwamba anapewa mkwanja mrefu tu na yule mchizi. Kwa maana kwamba mchizi ukimwangalia ana pesa nyingi bwana, sio hivyo ambavyo alituambia Gigy Money. Kwa upande wako pia utaniachia comment hapo kwenye comment section, uniambie hivi kweli Gigy Money ambavyo alituambia kuhusiana na mchizi kwamba ana pesa nyingi ni kweli. Na pia baadhi ya comment za watu zinasema kwamba Gigy Money ameshindwa kuvumilia kuishi na yule mchizi kwa sababu mtoto wake Gigy Money amekuwa, kwa amefikia umri ambao sio ule wa kunyonya, sio ule wa kukaa na mama muda wote. Kwa hiyo Gigy Money ameona ni bora aachane yule mchizi aendelee kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya. Sasa najiuliza kama ameona hivyo kwamba mtoto amekuwa, tutegemee kuona Gigy Money akirudi kwenye ile ile hali yake ama katika ile situation zake zile za kuposti picha za zinaonyesha makalio, picha ambazo zinaonyesha vitu vya ndani na hivyo. Na pia stories za chini chini inasemekana kwamba Gigy Money amepata bwana mwingine ambaye ana pesa ama ana mkwanja mrefu kumzidi yule jamaa ambaye alikuwa naye. Kwa ameona ni bora jamaa ampige chini achukue mtu mwenye pesa zaidi yake. Mimi vyote naweza nikaamini kwa sababu hakuna kitu ambacho kati ya hivyo vyote anashindwa kufanya. Unajua Gigy Money anaweza kufanya kitu chochote ambacho watu wote ambao wanafikiria wote wakastuka na kushindwa kuelewa ni nini ambacho ama ni nini ambacho kimemfanya Gigy Money akafanya kitu hicho. Ukiachana na hilo pia watu wanajaribu kutengeneza story nyingi sana. Pia wewe utaniambia tu kwenye comment na kwaje kuhusiana na hiyo issue kwamba Gigy Money kweli kaachwa ama anatuletea mapicha picha tu. Tunaona tu analia na akafuta picha zote. Na Gigy Money alishawahi kuulizwa kwamba mpango wa kuvalishana pete kati ya yeye na yule jamaa mpenzi wake ambaye anaishi Nigeria, akasema kwamba mapenzi sio lazima kuvalishana pete. Hii pia kwa upande wangu nimeichukulia ama nimeitafsiri kwamba yaweza kuwa ndo maana Gigy Money alikataa kuvalishwa pete na yule mchizi, kwa sababu ukivalishwa pete basi itakuwa ni mpango wa kuoana, na hata mtu na pete haijifichi. Hata mtu ambaye anakufuata anajua kwamba huyo yuko kwenye mapenzi na mtu mwingine. Kwa hiyo labda anaweza akaacha kukufuata akatafuta mtu mwingine. Ndio maana Gigy Money anaweza ndio maana Gigy Money aliamua kukataa kuvalishwa pete na yule mchizi. Mimi najaribu kutengeneza picha ya tukio hili ambalo amelionyesha Gigy Money, inakuwaje analia hadharani na hivyo. Baadhi ya comment zingine pia nimepata ambazo zinasema kwamba ndio maana mademu wa bongo hawaolewi kutokana kwa sababu kama hivyo mchizi amesafiri, analia kwamba anaita unafiki kwamba anampenda na nini. Kwa moja kwa moja jamaa anajua kwamba huyu ni tapeli, kwa sababu kama anampenda basi hawezi kuonyesha hadharani bwana, anaweza akamwambia tu mimi kwamba amemmiss mwenyewe inatosha. Kwa hiyo ukionekana kama hivyo na posti na nini, labda watu wanaweza ama yeye anaweza akatafsiri vibaya mtu ambaye unajaribu kumfanyia kitu kama hicho. Kwa upande wa Gigy Money bado hajaelezea ni nini ambacho kinamfanya alie, hajaelezea kabisa. Watu wanatengeneza tu story, kila mtu anasema lake kwamba Gigy Money mara hivi mara hivi, sababu unajua Gigy Money sio mtu ambaye anasabirika kabisa. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake ambalo analiwaza. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section hapo, uniambie kuhusiana na issue ambayo Gigy Money ameifanya ama Gigy Money anaendelea kuifanya, kwa sababu hajatuweka wazi hadi saa hizi kwamba amelia kwa sababu gani. Unajua mtu anaweza akawa na furaha pia akalia. Kwa hiyo hatujajua analia kwa sababu gani.
Pia hizo ndo story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana.